Tukiachana na hayo, pendekezo limetolewa kwa wazazi na serikali kuweka mkataba ili kila mwanafunzi anayejiunga na shule ya upili apate mahitaji yote ikiwemo sare za shule kutoka kwa serikali kama njia moja ya kuwasaidia wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza. Aidha, imependekezwa kuwa karo ya shule ya upili ipunguzwe ili kumwezesha kila mwanafunzi kupata elimu bora. Wycliffe Siko na taarifa hiyo.
Kulingana na jopo kazi lililobuniwa kudadisi suala la elimu nchini, kutowajibika na ukosefu wa uwazi miongoni mwa wadau katika sekta ya elimu ndio mojawapo ya vyanzo vikuu vya gharama ya juu ya masomo, hasa katika shule za upili, hali ambayo imefanya watoto wengi kutoka familia maskini kufungiwa nje.
And the problems of accountability are also causing education to be very expensive. But after all that, therefore, we also did analysis and arrived at what we recommend to be the recommended school fees for what we call county, sub-county schools or the day schools, the county schools, extra county schools, and national schools, and we'll be given those figures.
Kutokana na hilo, mapendekezo kadhaa yamewekwa ya jinsi ya kuboresha elimu nchini ambayo yanatarajiwa kujadiliwa bungeni katika kipindi cha juma moja. Mapendekezo hayo ni pamoja na kupunguzwa kwa karo za shule, kubadilishwa kwa mbinu inayotumika kupanga shule za upili zilizofanya bora katika mitihani ambayo wamesema inabagua, kubadilishwa kwa mbinu inayotumika kuwatambua wanafunzi bora watakaojiunga na shule hizo. Wamependekeza pia kwamba vyuo vya mafunzo ya walimu vigeuzwe kuwa shule za upili kwa kigezo kuwa walimu wa kutosha wamepewa mafunzo ila hawana kazi kutokana na uhaba wa shule. Hata hivyo, pendekezo hili limepingwa na kaimu katibu mkuu wa KNUT Mudzo Nzili na mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba.
Mimi naweka tashwishi kwamba baada ya hawa watu waliofanya kazi mzuri, ilipokuwa hii report inatengenezwa final draft, naona haijapitia kwao, kwa sababu ingekuwa imepitia kwao, yani kabla sisi hatuja validate ile komiti yenyewe ingekuwa imevalidate. Na nina hakika katibu mkuu wa chama cha walimu Bwana Sossion asingekubali walimu wa Kenya kuandikwa interns.
Kikao hicho kinapendekeza kuwa itakuwa bora kwa wazazi kufanya mkataba na serikali ili wanafunzi wote waweze kupata mahitaji yote ya shuleni ikiwemo sare kwa kila mwanafunzi kutoka kwa serikali. Wycliffe Siko, KTN Leo.